Kwenda ukhalifa kwa Hisham bin Abdul Malik, wanakufa tu. Suleiman kafa, Omar kafa, sasa kaingia Hisham, lakini Taus yuko pale pale pale. Na wakati mwingine unaanza kuona kuwa wanazuoni faida zao wanaweza kukaa muda mrefu kuliko viongozi, kwa sababu ule uongozi kule una pressure, una ugomvi, una mahasidi wengi sana. Kama hajawa na ulinzi imara, mara nyingi hata maisha yake yanakuwa hata hatarini. Lakini huko wakina sisi unatembea kwa miguu, unapanda vidaladala, unapanda vibaskeli saa 6 za usiku, Sheikh Msabaha uko hapa Umekosa usafiri, ingia twenzetu. Angekuwa waziri, angekuwa waziri uko hapa ukosa usafiri, magari yote mlionayo washenzi, tembea kwa miguu. Yaani wakati mwingine ndio tunasema Mwenyezi Mungu bwana, chochote anachokupa wewe ridhika tu. Chochote kinachokupa ridhika tu. Ukipata kikubwa shukuru, ukipata kidogo shukuru. Nenda katika maisha yako. Ukipata kingi usifanye kiburi, na ukipata kidogo usilalamike sana. Basi utaishi kwa raha kabisa. Lakini ikiwa kila wakati mawazo yako ukubwa ukubwa ukubwa, ndio itakuwa tatizo. Nakumbuka siku moja nilikuwa natoka Ijtimai ya Kidoti. Sasa kulikuwa kuna mtu alikuja kutoka Kenya, ndege yake ni saa 10 alfajiri anaondoka. Kwa hivyo mimi nilishamaliza mada yangu kule. Kwa hiyo tukaondoka kule kama saa 7 hivi za usiku na gari. Sasa inamleta airport. Nafikiri ilikuwa reporting time kwake saa 9 hivi. Mimi nikashushwa pale Kiembeni, ile njia ya kuingia Ijtimai ile. Wakanishusha pale. Nimeshuka pale, hakuna boda boda, hakuna chochote, saa 8 tena za usiku zinakwenda. Nikasema hapa ngoja ni utwange mguu mpaka kule. Kimya. Hata ikidondoka sindano utaisikia ngenge. Basi natembea tembea, kuna kibanda pale cha jamaa wametoka bara, sijui Wanyamwezi wale, sijui wa Makonde wako pale. Sasa aliposikia mtu anatembea chacha, ana bonge la panga akatoka. Kutoka akaangalia, lishehe, hili ni lile lishehe. Akaambia, lishehe umechelewa. Umechelewa sana basi, lakini hii njia si nzuri sana, ngoja nikusindikize basi. Akanisindikiza mpaka kule Ijtimai kwa miguu. Alafu yeye akarudi. Namgongea mlinzi, anambia umekuja kwa miguu wewe? Umekuja na nani? Nikamwambia kuna Msukuma mmoja, Mungu ambariki, alinisindikiza na panga, lishehe kaniita. Umenifahamu? Sasa ukiishi na watu kwa amani, raha kabisa. Huna shida yote. Hakuna mtu anashtuka akikuona labda hivi, anakuogopa, anakuwa na amani kabisa. Taus maskini ya Mungu ndo kaishi maisha yake. Maisha yake yote. Na kakukutana na watu wakubwa wakubwa katika dola ya nchi zile, lakini yeye alikuwa mtu wa kawaida tu. Wallahi ananipeleka mbali kwa kweli huyu jamaa. Basi kana Taus ibn Kaisani ma'ahu, walamma alat alkhilafatu ila Hisham, ulipokwenda ukhalifa kwa Hisham bin Abdul Malik, kanat ilikuwa li Taus ibn Kaisani ma'ahu, Taus bin Kaisani pamoja na huyu mtawala, mawaqifu, misimamo mashuhura, mashuhuri sana, mathura iliyopokewa. Hebu tuone misimamo hiyo mashuhuri na iliyopokewa. Min dhalika, katika hayo, anna Hishaman, kwamba Hisham qadima albayt alharama hajan, alikuja katika jumba lile mji, jumba tukufu la Maka akiwa anafanya hija. Falamma sara fil harami, alipofika katika eneo lile la tukufu la Maka, qala li khassatihi, akawaambia watu wake wa karibu, min ahli Makka, katika watu wa Maka, iltamisu lana rajulan, katutafutieni mtu min sahabati rasuli, katika masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam. Faqalu lahu, akamwambia inna sahabata ya amira almu'minina, wakamwambia hakika masahaba, ewe kamanda wa Islam, qad talahaqu, wameshaungana birabbihim, na Mola wao, wahidan ithra akhar, mmoja baada ya mwingine. Yani kwa masahaba hapo washakufa wote, ndio maana washaungana na Mola wao mmoja baada ya mwingine, wameshakufa. Hata lam yabqa minhum ahadun, mpaka imekuwa hajabaki miongoni mwa masahaba yoyote hapa, hatuna sahaba hata mmoja hapa Maka sisi, washakufa wote. Alipofika faqala, akasema idhan, kwa hivyo basi, famina tabiina, katafuteni katika matabina wale waliojifunza kutoka kwa masahaba waliokaa nao. Fautiya bi Taus bin Kaisan, akaletwa tena Taus bin. Unaona watawala wale wanabadilika, kakutana na yule wa kwanza, wa pili na huyu wa watatu, na wale wanakufa. Yule wa kwanza kafa, akaja wa pili akafa, akaja huyu wa tatu. Sasa Taus bado anadunda na kila wakati anaitwa.
Haya, faqala idhan fa min rabbina fautiya bi Taus. Falamma dakhala alayhi, alipoingia kwake, khala'ana alayhi bihashiyati, akavua viatu vyake katika mwanzo bisatihi wa busati lake, au katikati ya busati lake. Yeye hakuvua viatu kule nje, kavua viatu kwenye lile eneo la kwamba unataka uingie, ushavua viatu, yeye ndo akaenda akavivua viatu katika lile eneo, akakanyagia busati, akalikanyaga viatu, alafu ndo akavua. Na wenzake wote kaona wamevua kule viatu. Lakini anataka kufundisha kitu. Umenifahamu? Kwa sababu huyu Tausi hapa ni sawa na babu wa huyu anayetawala. Kwa sababu ikiwa Suleiman kakutana naye aliyekuwa mtawala akafa, akaja Umar bin Abdul Aziz akakutana naye kafa, akaja huyu Hisham. Kwa hivyo huyu Tausi kwa huyu anakuwa sasa na babu yake. Sasa wewe babu yako kwa mfano kaja kutoka shamba huko na viatu vyake vinatope, alafu kaingia ukumbini hajavivua, utamfokea? Utasema huyu babu sio anazeeka au nini, hajaona toto umevua viatu kule. Unamwacha vivue pale, baadaye unakwenda kuchukua babu viatu tunaweka hapa. Unarudi unakwenda unaviweka kule, lakini humfokei kwa sababu ushajua kuwa babu. Tumeelewana vizuri hapo? Sasa hebu tuone ataipokea vipi hii Hisham? Lakini ye akaingia akaenda akavua viatu katikati ya busati. Yawe kishindo hicho. Wasallama alayhi min ghairi an yad'uhu bi amiri almu'minin, akamsalimia bila kumuita amiri almu'minin, akamwambia tu salamu alayka ya Hisham. Hakumwambia salamu alayka ya amir almu'minin, yani vile kumwambia shikamoo mheshimiwa rais, hakusema, akamwita tu baba vipi vipi mshikaji, mambo safi namna kama hii. Hakumpa ile kile cheo chake, na babu ana haki ya kumtania mjukuu. Kwa hivyo hapa anatizama atapokea vipi huyu, yale madaraka yamemkaa sana au vipi? Anakwenda naye. Ndio kama mimi kuna watu wanaita Sheikh Salum, Sheikh Msabah, kuna wengine wanaita tu vipi, Salum Sabah vipi, na mimi sikasiriki. Na mara nyingi wanaoniita kwa kunikata majina ni wale wanaonijua mimi tangu nikiwa mdogo au tumecheza pamoja. Kwa hivyo yule mimi hanikeri akiniita, si lazima uniite shekhe. Lakini ukiniita shekhe ni faida yako mwenyewe, hasa kama unaona kuwa mimi natoa elimu unafaidika, niite shekhe, kwa sababu itakuwa na wewe mwenyewe una faida ya kuheshimu nini wanawazuoni. Lakini kama hukuniita shekhe mimi wala hunikeri. Hunikeri kabisa. Wala usiogope. Usio kanita Lumu tu lile jina la utotoni. Basi lile usiniite. Hilo lishatia saini. Haya bwana. Wa khatabahu bismihi duna an yukanniyahu, na akasema naye kwa jina lake pasina kumuita kwa fumbo. Desturi za Waarabu hasa wa zama zile ndo kabisa, ukishakuwa umezaa ushapata mtoto huitwi jina lako kwa heshima, unaitwa Abu fulani, Abu Abdullah, Abu Said, kif halak. Sio tena kuitwa tu Salim. Inakuwa kama vile umedharauliwa ukishakuwa. Na watu wa bara wanayo hiyo tabia. Mara nyingi mtu akishakuwa akapata mtoto tu Baba Saidi, Baba Omari, Mama Saidi, Mama Juma, na vitu kama hivyo. Kwa hiyo naye akamwita lile lile jina lake, Hisham. Umefahamu? Anamuonesha dharau kidogo. Akamwagia mambo kama hayo. Wajalasa kabla an ya'dhana lahu biljulus, na akaenda akakaa kabla hajamruhusu kukaa. Akamwambia mzee, karibu, tafadhali kaa hapa. Yeye kaenda akachagua mahala akakaa kitako, vipi? Umefahamu? Kavunja vunja zile taratibu zote zilizozoeleka za kukaribisha watu katika nyumba kubwa. Kwa makusudi ana kitu bakora hii. Fastashata, akakurupuka Hishamu ghadhaban, kwa hasira. Akakurupuka kwa hasira. Hatta badal ghaidhu, mpaka ikadhihiri hasira au hamaki fi ainaihi, ndani ya macho yake mawili. Namna gani huyu hana adabu mzee huyu? Mimi hajui kama ndio kiongozi mimi hapa na nini na mambo kama hayo. Dhalika, imekuwa hivyo, annahu raa, kwamba yeye kaona fi tasarufati, katika vitendo vyake, tilka vile ijtiraun alayhi, kujifanya jasiri juu yake, kujifanya jasiri juu yake, wanailan, na kuitia dosari, min haibati, hadhi yake, amama julasaihi, mbele ya wale wenzake walokaa, maana palikuwa pana watu pia, warijali hashiyati, na watu wa upambe wake, wale walinzi na watu wake wa karibu, kanifanyia hivi dharau mbele ya watu wangu wa karibu. Baida, isipokuwa anahu, kwamba yeye malabitha, hakuchukua muda mrefu, antadhakara, akakumbuka, anahu fi haramillahi azza jalla, kwamba yuko katika eneo tukufu la Mwenyezi Mungu la Maka, hutaki kukasirika wala kugombana, unatakiwa ufanye subira, sababu yeye kaja kwa ajili ya hija. Fala rafatha wala fusuqa Wala jidala fil haji. Ukishahirimia hija unatakiwa uwe na adabu za hali ya juu. Uko kambini pale, uwe na adabu kila wakati kwa mkubwa wako, suluti umenyooka sawa sawa. Kwa hivyo akakumbuka hilo akasema, msije nikaharibu hija yangu, sio kwa sababu ya yule mzee. Yani kama vile akasema ole wake huyu, au bahati yake kweli kweli kwamba nimo ndani ya hija. Ingekuwa simo ndani ya hija ningemcharaza mikwaju mbele za watu. Umenifahamu? Au kama vile nyumbani pana msiba hivi, kafa mtu alafu umemkera babako, anavumilia, anasema tena ndo kuna msiba hapa, ukimpiga itakuwa utaonekana kama uheshimu. Lakini ukimalizika msiba, bwana umefanya mambo si sawa sawa, isingekuwa ule msiba ningekucharaza mikwaju, usifanye tena. Umeona eh? Sasa yale mazingira sasa yamemzuia. Faraja ila nafsi, akairudi nafsi yake. Waqala li Taus, akamwambia Taus, ma hamalaka, nini kilichokupelekea Taus ala ma sanata, kufanya hayo uliyofanya? Sasa anamuuliza kwa lugha ya wepesi sasa, kwa sababu gani umefanya mambo haya? Si kawaida yako, mbona umefanya mambo tofauti kidogo? Faqala, akasema, wama alladhi sana'tu, kwa nini nimefanya nini? Akamwambia kama vile hajui alichoki. Faada ila alkhalifati ghadhabu, ikarudi kwa yule khalifa ghadhabu yake, wakaidhuhu na hamaki yake. Waqala, akasema, khala'tana alayka bihashiyati bisati, kwanza umevua viatu vyako katikati ya busati langu, si adabu. Walam tusallim alayya, na hujanisalimia, biimrati almu'minina, kwa jina la amiri almu'minina, umeniita salamu alayka ya Hisham, hukunipa cheo changu. Wasamaitani bismi, na ukanitaja kwa jina langu. Walam tukannini, wala hujanitajia ile fumbo langu la kuitwa Abu fulani. Na desturi zetu sisi tunaitana Abu fulani. Kama hawa jamaa zetu masoksi siku hizi nao, hata kama hana mtoto atajita tu Abu Umar, Abu nani, eh? Lazima apate ile Abu Abu Abu, eh? Hatukatai, ni heshima na ni desturi njema masoksi, lakini msilazimishe sana katika jamii zote, eh? Sasa inategemea jamii na jamii, basi kuilazimisha mno tena mpaka ikawa sunna mutabaa, hii kidogo itakuwa ngumu, eh? Badru, we Abu nani we? Abu Muhammad. Mimi naitwa Abu Abdul Majid. Sasa mtoto wangu wa mwanzo ni Abdul Majid. Na wakati nasoma mimi chuoni Saudi Arabia, wanafunzi wenzangu wengi baada ya kuambia mimi na mtoto wa kwanza, nikaonesha na picha, basi wakati ha ya Aba Abdul Majid, kaifa asbaht, eh? Wanaita Abu Abdul Majid. Hawaniiti kwa lile jina langu lenyewe. Kweli ni sehemu ya adabu, tunakubali. Lakini msilazimishe kupita kiasi, hata kama mtu ni mgumba na mke wake tasa. Msizidi, eh? Twendeni taratibu pole pole, elimisheni umma. Lakini si jambo baya, wakati wanalichukulia kwa nguvu kubwa kubwa sana. Eh? Masoksi, eh? Kwani wewe mwanao anaitwa nani? Wa kwanza? Eh? Kwa hivyo utaikuwa abu huyo huyo. Haya, twende. Thumma jalasta min ghairi idhni, kisha umekaa kitako pasi na ruhusa yangu. Ndio desturi za Waarabu, unaweza kuwa ukiwaona wamesimama maana hawajaruhusiwa kukaa. Siku hizi imepungua ile, lakini zamani wazee wetu wa Kiarabu wote ndio hivyo. Kama hajaambiwa haya go out, ijlis, hakai. Na ndio maana unaambiwa usichelewe kumwambia kaa kitako, vinginevyo utamkuta kasimama tu muda wote, alafu utaonekana wewe huzijui zile desturi. Lakini ndio yanakufa kufa hayo, kwa sababu Waarabu wote wamekuwa Waswahili huku kwetu siku hizi. Hakuna tena hizo tabia, zinapotea. Wala mie sina. Faqala Taus bihuduin, Taus akasema kwa utulivu kabisa, wala hakuwa na mapapara. Akasema amma khal'un alayya bihashiyati bisatika, ama kuvua viatu vyangu katikati ya busati lako, fa ana akhla'uhuma baina yaday rabbil izza, kwa sababu mimi naivuvua viatu viwili mbele ya Mola wa utukufu, kula yaumin, kila siku, khamsa maratin, mara tano. Fala yuatibuni, hani laumu, wala yaghdhabu alayya, wala hakasiriki kwangu. Kwa hivyo mimi kwako wewe kukuvulia viatu, kutokuvulia viatu, kuvulia viatu katikati ya busati lako, wala si tatizo lolote. He, hatari. Wa amma qauluka, ama kusema kwako, inni lam usallim alayka bi imratil mu'minina, kwamba manake mimi namvulia viatu Mwenyezi Mungu, sio wewe. Nikitaka kuingia msikitini navua viatu kwa ajili ya Allah. Sasa tena nikiingia kwako nivua viatu, nitakuwa nimekufananisha na yeye. Sasa mmetaka kutofautisha wewe na Mwenyezi Mungu kwa kuvivua viatu baada ya kuingia. Isiwe na mavivua viatu kabla ya kuingia. Kampa hiyo sababu. Pengine anataka kupima ile jeuri yake, lakini sasa kampa sababu hiyo kwamba mimi nimevulia ndani kutofautisha na anapoingia msikiti. Humu si msikitini, humu ni nyumbani, kwa nimevulia ndani. Msikitini ndo navulia nje. Humu si msikiti.
Watu hawa hatari. Wala fala yuta'atibun wala yaghdhabu alayhi. Wa amma qawluka, ama kusema kwako, inni lam usallim alayka bi imratil muslimina, kwamba mimi sijakusalimia wewe kwa amri kwa amiri almu'minina, falianna jamia almu'minina laysu radhina bi imratika, nataka nikufahamishe kuwa si waislamu wote walioridhia kwa wewe amiri almu'minina, wengine hawakutaki. Kwa hivyo mimi nimewakilisha wale wasiokutaka. Tunao watu namna hii katika dunia leo, matabina kama sisi. Sahaba hatujawapata. Sasa tuwatizame hao matabina, sijui tutarukia mti gani? Si kila mti tunaorukia tunateleza. Haya, wakati khashitu, na mimi nimeogopa anakuna kadhiban, kuwa muongo, idha da'autuka, nikakuita bi amiril mu'minina, kwamba ni kamanda wa Waislamu wote, wakati kuna baadhi ya Waislamu hawakutambui kama kamanda wao. Kwa hivyo nikaona bora nipunguze kukuita hivyo. Wa amma ma akhadhtahu alayya min anni nadaituka bismika, ama ulilonichukulia kuwa mimi nimekuita kwa jina lako, walam ukannika, na sijakuita kwa jina la fumbo kuwa ni baba fulani au baba fulani, fa inna Allah azza jalla nada anbiyahu, kwa sababu Mwenyezi Mungu kawaita manabii wake biasmaihim, kwa majina yao. Ya Isa inni mutawaffika, ya Musa, ya Ibrahimu qad saddaqta. Hakumwambia ya aba Ismail, kamwambia ya Ibrahimu qad saddaqta ruya. Sasa ikiwa Mungu kawaita mitume bila kuambia aba fulani, tena mimi nikiwa sijakuita aba fulani, tatizo litakuwa liko wapi? Jamaa kajipanga. Mwaka huu tumejipanga, kajipanga kweli kweli, kachukua pointi zote. Faqala, akasema Mwenyezi Mungu asema ya Daudu, ya Yahya, ya Isa, wakanna a'daahu, lakini maadui zake ndo kawaita kwa majina ya watoto wao au majina ya mambo fulani fulani, kama alivyosema faqala tabbat yada abi lahabin. Kwa hivyo wewe unataka nikupe mfano wa mitume au mfano wa Abu Lahab? Nikupe mfano upi? Nimeacha kukupa mfano wa Abu Lahab, nimekupa mfano wa mitume. Kasoro iko wapi? Hii hoja kubwa. Tabbat yada abi lahabin wa tabba. Wa amma qauluka, ama kusema kwako, inni jalastu qabla an ta'dhana li, kwamba mimi nimekaa kabla hujaniruhusu. Fa inni sami'tu amira almu'minina Ali ibn Abi Talib yaqul, kwa mimi nimemsikia kamanda wa Uislamu Ali ibn Abi Talib akisema, idha aradta an tandhura ila rajulin min ahli an-nar, ukitaka kumtizama mtu katika watu wa motoni, fandhur ila rajulin jalisin, mtizame mtu ambaye kakaa, wa haulahu qaumun qiyamun, na pembezoni mwake kuna watu wamesimama, baina yadayhi, mbele yake, basi huyu ana alama za watu wa motoni, kwamba yeye kakaa kitako alafu watu wamesimama. Sasa mimi sitaki kukutia motoni, nikaona bora nikae kitako nisisimame. Jamaa huyu ana hoja. Fakarihtu, basi nikachukia, antakuna dhalika arrajula, usije ukawa wewe ndo mtu huyo, alladhi udda min ahli nari, ambaye kahesabiwa katika watu motoni. Fa atraqa Hishamun ila al-ardhi, akaangusha uso Hishamu kwenye ardhi, khajalan, kwa kuona haya, kule kuona kuwa anamlaumu kwa mtu ambaye ana hoja juu ya kila jambo alilolifanya. Thumma rafa'a rasahu, kisha akanyanyua kichwa chake, wakala, akasema, idhni, nipe mawaidha ya Aba Abdurrahman, e Baba Abdurrahman. Haya si mawaidha, haya ni yale umenijibu ndio yataka kuyajua. Sasa nataka mawaidha. Haya yalikuwa ni majibu tu ya yale ambayo yalimletea tabu, na huyu aliyatengeneza makusudi kwamba nitakwenda kufanya hivi na ninamjua hivi ndio atakavyoripuka na nitamjibu hivi. Kwa hivyo kampreempt. Ndio watu wenye akili, anakuwa yeye ule mchezo kashaucheza wote kiakili tangu mwanzo, kakaa nafikiri nikisema hivi atanijibu hivi, akijibu nitamjibu hivi. Basi yanatoka tu kama kompyuta pale, pa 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 pa, Kamaliza. Sasa nipe mawaidha basi. Faqala, akasema, inni sami'tu Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu yaqul. Karudi tena, nimemsikia Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu anasema, inna fi jahannama hayatin, hakika katika jahannam kuna majoka, kalqilali. Qilali anasema chini al-amida at-tawila al-aliya au nini, al-ghalidha. Al-ghalidha, hilo la mwisho neno gani limefutika kwangu chini huko namba 5. Al-ghalidha, nguzo ndefu ngumu, ndo anasema. Kwa hivyo katika jahannam kuna majoka kama nguzo, wa akariba, na nge, kalbighali, kama nyumbu, nge mmoja kama nyumbu kwa ukubwa wake. Nyumbu unamkadiria kama zaidi ya punda kidogo na chini ya farasi, namna kama hiyo. Taldaghu kulla ra'in, la ya'dilu fi ra'iyati, humtafuna au humuuma kila mchungaji ambaye hatendi haki katika raia wake. Anakusudia kila kiongozi ambaye hawatendei haki raia wake, basi hawa wanyama kazi yao kumtafuna tu mtu huyo huko motoni. Thumma qama, kisha akanyanyuka, wansarafa, na kuondoka bila hata ya kuaga. Hayo ndo mawaidha akakitoa. Wa kama kana Taus, na kama alipokuwa Tausi, yukbilu ala baadhi uli amri, alikuwa anawakabili baadhi ya watu wenye dhamana za uongozi, tadhkira lahum, kwa kuwakumbusha, wataujiha, na kuwaongoza cha kufanya. Faqad kana, na hakika alikuwa vile vile, yu'ridu an ba'dhihim, baadhi yao anawapunguza, anawapuuza al-akhara, tabkitan wa ta'niban, istihanatan bihim wa ta'khira lahum, tabkitan wa ta'niban, kwa kuwakomoa na kuwasusia, kwa kuwakomoa na kuwasusia, kama wamezidi mno, ambao hata ukenda ukawapa mawaidha hakuna litakalowasaidia, yeye anawakomoa na anawasusia, hana haja nao, hendi. Kwa hivyo anatizama, sio kila kiongozi tu anayemwita halafu yeye akafanyaje, akenda. Hadatha ibnuhu, kasimulia mwanawe, qala, akasema kharajna dhata sanatin, tulitoka mwaka mmoja, maa abi, pamoja na babangu, hujajan, tukenda kuhiji, min al-Yaman, tunatokea Yemen. Fanazalna fi ba'dhi al-muduni, tukashuka katika baadhi ya miji, wa alaiha amilun, na katika miji hiyo kuna mtawala, gavana, kama mkuu wa mkoa, yuqalu lahu, anaitwa Ibnu Najih, wa kana min akhbath al-umali, na alikuwa katika makhabithi wa wakuu wa mikoa, mkorofi kweli kweli. Wa aktharihim jur'atan, na mwingi wao wa ujasiri, ala alhaqi, dhidi ya haki, yeye anakuwa jeuri dhidi ya haki. Wa ashaddihim ighalan, na mkali wao kwa kuyoyoma, fil batili, katika batili, yani kuingia mno, ighalan, kuyoyoma katika batili, yani kwenda mno katika mambo ya batili. Fa ataina masjid albaladi, tukafika kwenye msikiti wa mji huo, nuridu adaa almaktuba, tunataka kutekeleza sala ya faradhi. Fa idha mara Ibnu Najih kad alima, amejua biqudumi abi, babangu kuwa kaingia katika eneo lake. Fajaa ila almasjid, naye akajileta msikitini. Kajileta msikitini, nimetafsiri kajileta, sio kaja, kwa sababu hakuwa na nia kuja msikitini pale, ila alipojua kuwa babangu amefanyaje, amefika. Fajaa, akajileta. Waqaada baina yadayhi, akakaa mbele yake, wasalama alayhi, akamsalimia. Falam yujibu abi, babangu hakumuitikia. Wadara lahu dhahrahu, akamgeuzia mgongo kabisa, atakata kumtizama. Faatahu an yamini, akamfuata upande wake kulia, wakalama, wakamsemesha. Faaradha anhu, akampuuza. Faadala ila yasari, akaenda upande wake kushoto, wakalama, wakamsemesha. Faaradha anhu aidan, akampuuza vile vile, hataki kuzungumza naye. Falamma raaitu dhalika, umeona ndo lile nilosema kuwagomea na kuwasusia. Tumefahamiana kwa kuwakomoa na kuwasusia. Falamma raaitu dhalika, nilipoona hivyo, qumtu ilayhi, mimi nikasimama kumwendea, wa madatu yadi, nikaunyosha mkono wangu na upande wake, wasallamtu alayhi, nikamsalimia. Wa qultu, nikamwambia, inna abi lam ya'rifuka, babangu hajakujua we nani, ndio maana akakufanyia hivi. Najaribu kupunguza makali yale asije akakasirika, na huku baba namjua msimamo wake. Faqala bal inna abaka ya'rifuni, hapana, baba yako ananijua mimi, ananijua mimi nani, kafa maksudi. Wa inna ma'rifatahu bi hiya, na kule kunijua yeye mimi, hiya allati, ndiko ambako ja'alatu kumemfanya, yasna'u ma ra'aita, anafanya haya unayoyaona, ananifanyia kwa kuwa ananijua. Ingekuwa hanijui wala singefanya haya. Thumma madha, kisha akaenda, wa huwa sakit, naye kanyamaza kimya, la yakulu shay'an, hasemi kitu. Falamma udna ila almanzil, tuporudi nyumbani, iltafata ilayya abi, babangu akanigeukia, wakala, akanambia, ya Luka, we mpumbavu we, tasliqu haulai bi alsinatin hidadin fi ghaibatihim, unawasakama watu hawa kwa ndimi kalikali wakati ambapo hawapo. Fa idha hadharu, wakihudhuria, khadha'ta lahum, unawanyenyekea, bilqauli, kwa kauli. Yani wakati hawapo unawasema vibaya kwa kweli, we unawasakama kwa maneno makali makali, wanatuzulumu baba wabaya. Haya, yule pale kajitokeza, mbona unakwenda kumchangamkia? Unamchangamkia nini? Na ni mtu mbaya. Ndio haya mambo yetu sisi. Mtu kama hayupo watu wanajifaragua kumsema, akitokea huyo huyo anakuja, anakuja, basi basi amekwisha. Sheikh Msamaha, wala siku wala sala wala ni. Wanawake walikuwa kama wanawake tunao sana. Mimi amenikuta kweli, yani kuna watu sijatokea watanisema we, lakini nikitokea wanabadilisha topic. Mimi wakati mwingine huambia endeleeni tu kusema yale yale, tatizo liko wapi? Lakini ndio tumekuwa namna hii. Kwa sababu anamwambia mpumbavu wewe, mzembe, Mbona wakati hawapo unawasema vibaya na unaletea taarifa watu wabaya wanadhulumu? Sasa kajitokeza pale, mimi namsusia, wewe unamchangamkia. Ndio nini sasa? Mpumbavu wewe. Hili neno ya luka si neno zuri kumwambia mtu. Chini kali tafsiri hapo. Ya ahmaku, ewe mpumbavu. Tasliqu haulai, unawasakama Kiswahili chetu, au unawaandama haulai, watu hawa, bi alsinatin hidadin, kwa ndimi kali kali, fi ghaibati, wakati hawapo. Ndio ile salakukum bi alsinatin hidadin, wanakuandameni kwa ndimi kali kali, yani wanakusemeni kwa maneno mabaya mabaya. Na tunarudi pale pale, neno ndimi pale limetumika kwa maana ya maneno. Sasa unamwandama kwa ulimi mkali, ulimi mkali umeona unanolewa wapi? Kwani umekuwa kisu? Kumwandama mtu kwa ulimi mkali.